Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
Stacy. Emerald earrings from the Adams family.
Ma'am, usikubali zawadi zao.
Mbona nikatae gifts from my future in-laws?
Hukuambia hutaki zawadi?
Ama hata sisi tuwanunulie zawadi.
Wachana na hiyo story, ma'am. Naona unaanza kukubaliana na wazo la Alex.
Sasa hata nikiachana na hiyo maneno na Alex ashaamua, ni ya faida gani? Nishakubali gifts.
Rudisha.
Sirudishi gifts. Nishazipokea. Stacy, come on. Don't be like your father. Alex has messed up twice, huh? We can't give him a chance to raise from the ruins.
Ni nini? Umepata location yake? Nitumie pin. Ma'am, ma'am, ma'am.
Nini?
Wamepata location ya Junior, twende.
Ah, wacha nichukue handbag.
Okay, you eat your fruits.
No, I want ice cream.
No, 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 no. You eat your fruits first and then ice cream later.
No, I want ice cream.
No, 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 baby. Eat your fruits first. Here.
No, I want ice cream.
Junior, please.
I want ice cream.
Okay, fine. Let me get my purse. We'll go get ice cream, okay?
Yay!
Diana. Sasa nini unakimbia unaenda wapi wewe? Eh? Hii ni tabia gani?
Unapeleka mtoto wapi?
Kule ninakotoka hatulazimishi kukaa mahali ambapo watu hawatutaki.
Na hiyo inahusiana vipi na wewe kumuiba Junior?
Kule ninakotoka wamama hawachi watoto wao.
Unapata wapi nguvu ya kujiita mwanamke wewe? Hii ndio mbinu yako ya kulea?
Diana, this is so low of you.
Kama wajua huwezi mpa mtoto maisha yanayostahili, nipe nirudi naye nyumbani.
Wewe! Wewe ni nini unajaribu wewe?
Niwache, niwache, niwache.
Wewe!
My son, my own flesh and blood. Nimemlea miaka 5 bila usaidizi wenu. Alafu sasa chini ya miezi 5 tu mmeshindwa hata kumpatia the love he deserves.
Hatutakubali kuona mtoto akiteseka tukiwa hapa, Diana. You're not only clueless, you're very, very careless.
Unaongea mingi sana wewe. So shike mimba uzae wako. Ingia leba watu uzae wako uje uchungu wa kuzaa mtoto ndio uanze kuongea.
That is neither here nor there. The child is mine legally. Twende.
Wewe ndio uliza huyo mtoto Alex. Nakuuliza wewe ndio uliza huyo mtoto. Ulimnyonyesha? Junior.
Wewe unaenda wapi?
Junior, Junior.
Wewe! Wewe! Nakutandika wewe.
Junior, Junior.
Jaribu. Wewe!
Junior. Junior. Ah! Junior. Alex. Ah! My son. Junior. Junior. Ah! No! Junior! Junior! Junior, my son! Junior!
My son. My son.
Have a seat. Yeah. Diana, huenda nikawa stubborn, but nina huruma na sikupenda vile walikufanyia.
Stubborn and scheming? Yeah, maybe. Lakini mbona unisaidia? Na ulijuaje kuwa tutakuwa pale?
Fate has a way of placing us where we least expect.
Mbona ulipanga njama kuniondoa katika hii business? Kama lengo lako ilikuwa ni kunileta hapa ili unidhihaki, umefaulu. Kwa heri.
Wait.
Umepata beauty parlor na mume wangu kwa mpigo. Wataka nini tena?
The reason I called you here is far from that. It's an innocent one.
Usinionyeshe imani ya mamba. Umeniharibia familia yangu na ukanipokonya furaha yangu. Wataka nini tena wewe?
You need a job, Diana. Rose is expanding and we need very talented people. So I thought of you.
Unanichezea?
You need to differentiate between arrogance and reality. You need a job. Na kwa sasa hakuna beauty parlor ingine itakupea kazi. And I'm different. I cherish talented people. And I don't mind that we have a history.
Rose, but
Diana, pengine siku moja nitakusaidia kupata custody of your son.
una uhakika?
I keep my word.
Asante. Bado sijapoteza imani ya kuwa the best beautician in the region.
Beautician. Nimekwambia nakupa nafasi ya beautician.
Mbona sikuelewi?
You have to start from the bottom.
Okay, bado sikuelewi.
How about you start as a cleaner and build yourself?
Excuse me?
I don't think you get what is happening. I am in charge. And I assign duties where I see fit. So?
Kubali kazi ya kuwa cleaner.
Akataende wapi? Upendo wa mama ni wa ajabu.
Ni kweli. And by the way, babako alikuwa amenipigia anasema your mom amekuwa discharged from hospital. Hata naenda kuwatembelea.
Oh, asante sana kwa kujali familia yangu.
Ala, kwani ulisahau ile ahadi nilikuwekea? Nitasimama na wewe hatua kwa hatua. So, wewe endelea. Alafu wacha mimi nijulie familia yako hali.
Asante.
Pauline,
Mama mrembo.
unafanya nini huko?
Nimefurahi kukuona. Nilikuwa kwa taxi nikasahau njia. Driver akanishukisha na akanipigia kelele.
Kwani ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nataka kwenda kwa kina Jonte.
Oh. Hata mimi nilikuwa naenda huko. Tunaweza enda pamoja. Lakini gari yangu nimewacha kwa ofisi. So tutaenda na taxi.
Hii itakuwa poa.
Wacha nimpigie. Tukujie.
Sawa.
Ah, karibuni. Asante sana kwa kututembelea.
Baba Jonte, habari yako?
Ah, Madam Michelle, kaa hapo. Kuna shida? Naona mmekuja na huyu msichana wa familia ya kina Banda.
Hakuna shida. Tumekutana nikija. Alafu mke wako anaendeleaje? Na mbona wamemtoa haraka hivyo?
Mke wangu ana nguvu. Hata sijashangaa kuwa amepata nafuu haraka. Hebu ngoja nimuite ili aweze kuja huku.
Hata usijisumbue, mwache alale.
Amelala sana.
Anahitaji kupumzika. Alafu nilikuwa nimemletea hii tonic. Utampatia, utamsaidia.
Umefanya vizuri. Ah, Jonte, umefika mapema.
Madam Michelle, uko huku? Umetoana wapi na Pauline?
Nimekutana naye huko njiani na alikuwa akija huku, nikasema tuje sote.
Oh. Sawa, karibu.
Jonte, ngoja. Jonte, ngoja. Nimekuletea sticks. Ni nzuri, zitampa mama nguvu. Tunaweza kumtengenezea supu.
Pauline, kuja hapa. Wachana na hayo mambo, hayakuhusu. Sawa? Wewe na moto hamfai kuwa mahali pamoja, so please wachana nayo.
Lakini nilikuwa namtazama Alisha akipika. Nina imani naweza kupika sasa.
Please Pauline, twende tu hivi. Si leo. Si leo.
Si nimekuambia taxi imesimama mbali sana.
Ni sawa.
Angeingia ndani.
Ni sawa tu.
Huku ndio kwetu. Karibu ndani.
Sio sasa. Wacha nikimbie kazini.
Sawa, wacha niende.
Okay.
Bye mama mrembo.
Bye bye.
Bye.
Bye bye. Chris, ulinipokonya mali yangu, utaregesha kila kitu.
Life is full of surprises. Diana was so proud. Look at her now. She got the lesson of her life.
Amejitakia mwenyewe. Hata usimwongelee mpuze.
Bado anakusumbua na mambo ya divorce.
Ha, anajaribu lakini hatafaulu. You and I have the rest of our lives.
And as long as I have you, I've got everything.
Na kuleta hapa juu kuna biashara za kufanya. Nataka tukuwe na the grandest wedding.
Hakuna zawadi kubwa zaidi kama mimi kuwa mke wako, kupata love yako and kuishi na wewe milele.
Ah, niache asi.
Alex.
Eh? Inakuwaje?
Fiti sana.
Eh, nimekamia busy umeniitia eh? But before. Ndio mama.
Ni mrembo.
Esh.
Naona wako kijijali.
Lazima nijali ya. Ndio number one. So, kuna venye life yanikimbiza kunikimbiza bro. Eh.
Busy kwa tu sawa. Sasa hata natafuta ma partners.
Sina nimekuja kuona hiyo biz. Hebu niosho, hebu nishow. Eh. Babe, huku ndani. We?
Are you sure?
Ah, babe bana. Unajua imefika time pia sisi lazima tuanzishe miradi zetu. Kwanza especially after ndoa. Eh? Na kama tunaweza pata quick cash, why not?
Nakupatia ofa poa.
Eh? Ah. Hebu nishow, hebu nishow, hebu nishow, hebu nishow. Ai. Eh? Ni busy, sasa vipi?
Nikifikiria kuwa mimi ndio sababu ya Tony kuondoka najichukia.
Ah, usijilaumu. Kama singekutia moyo wa kulipiza kisasi, Tony would not have been frustrated na wala hangetoka huku kwa huzuni.
Lakini mom, una
Nimesema usijilaumu. Tony is a resolute young man and I know he'll be fine.
I hope so.
Alafu, si wewe ulikuwa umeenda date na Alex, mbona umekuja mapema hivi?
Alex alipatana na rafiki zake wa kitambo na wanataka afanye biashara nao watu na washuku ni watu wa wash wash.
Yeye mwenyewe hawezi kufikiria kwamba hao ni wakora wa huku mjini.
Hakushuku. Naona kama atajiingiza kwa shimo ambalo hataweza kujitoa.
Well, he's in for some real big trouble.
Wewe, the guests are about to arrive. Enda ukajitayarishe.
Auntie, nilisikia ghosts hawana shadows.
Sasa hizo ni vitu gani unaongea hapa sahi? Eh? We are busy planning for an engagement na wewe unaongea maneno ya ghosts.
Huyo Rose akikuja, nitatumia hii nimpige picha nijue kama ni mtu kweli au ni ghost.
Cut this nonsense of ghosts.
Auntie said Daddy's gonna bring a new mommy. I don't want a new mommy. I want my mommy.
Pauline, kamwoshe uso. Changamka.
Pole baba. Twende.
Ghost, ghost.
Alex, can't you wait?
Rose, I have some bad news.
Is it about engagement?
Nimepoteza ile pesa baba yangu alinipea kwa project. Wale watu walikuwa wezi, wameniuzia hot air.
Is there we can get them?
Nimejaribu. Nimejaribu. Walipata pesa na wakatoroka. We,
Did you sign any documents?
tamaa yangu ilinitawala. Si unaweza ongea na mama yako anisaidie? Like kidogo tu, kidogo tu. Nizibe hii shimo. Project ikianza kurudisha pesa nitalipa.
Shika kahawa ikutulize kidogo.
Sina moods ya kukunywa ama kula chochote.
Mama amesema hiyo pesa ni nyingi sana. And she can't do it without pledges.
Saa mtu kama nitoe pledge wapi?
Don't you have shares in your father's company?
Hizo shares ni baba yangu tu ako na access.
Unajua watu wengi huweka stocks in their private safe. So if you get the key before anyone else knows, you'll be able to redeem yourself.
Naweza jaribu hiyo.
I have a better idea.
Unajua, sikutarajia uipinge engagement ya Alex na Rose. But again, sikutarajia uendelee kuitilia mbolea.
Hiyo setup inakaaje?
Yaani nakuuliza vitu muhimu na wewe unaniongelesha kuhusu setup.
Sikiza. Ndugu yako ni mtu mzima sasa. Na nishaanza kumpenda Rose.
Juu anakupatia expensive gifts.
Wewe, chunga. Mimi ni mama yako, ongea na heshima. Ah, umefika. Good timing. The meal is ready. Karibuni.
Thank you.
Alex. Ni huyu. Anafanana na Alisha.
Pauline.
Anafanana lakini anafanana na Alisha.
Anaitwa Rose.
Pauline. Ah, ah.
Auntie.
Hebu keti. Sit. Na usiongee mpaka upewe ruhusa. Darling.
Tupe dakika moja.
Dad.
Nyinyi pia. We need to talk. Not in here. Huko.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
Ni tamaa. Oh, tamaa ikikomaa, tamaa ikikomaa, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu.
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.